Mwaikamila, mambo?
Ah, kwema ndugu yangu.
Poa.
Alhamdulillah.
Pole na kazi.
Nashukuru, ndo majukumu yetu haya, tutafanyeje sasa? Inabidi tufanye tu for the love of football.
Na ithibati pia.
Ithibati pia imesema haki miliki zimehifadhiwa. Kwa hiyo anayezungumza hapa ni mtu mwenye ithibati yake mjini, watu wasije kipolepole, wasichukue poa poa.
Kabisa. Sasa hii ishu ya Khalid Aucho kukosa visa na kumfanya kushindwa kwenda Vietnam ambapo inatajwa kwamba ndiko ambako amesajiliwa na hivyo kupelekea kumshuhudia tena akihudumu ndani ya ligi kuu ya Tanzania katika timu ya Singida Big Stars kwa miezi 6 hii ambayo atakuwa hajaenda nchini Vietnam. Taarifa hizi Ray wewe umezipokeaje?
Well, ni taarifa ambazo zimeanza kucirculate jana. Ni taarifa ambazo kwangu binafsi hazikunishtua sana kwa sababu hapo awali nafikiri nishai kupost kwamba Gamondi ana interest kubwa sana na Khalid Aucho, lakini pia sio Khalid Aucho peke yake, alikuwa na interest na Salum Abubakar Showboy, lakini pia alikuwa na interest na Kibabage. Of course tumeona deal ya Kibabage is almost done kwenda Singida, lakini pia ameshakamilisha pena ili deal la Khalid Aucho. Lakini kitu ambacho kimekuja kunishtua ni ile taarifa ambayo tulipokea kutoka kwa mwanahabari mwenzetu Justin Kessy ambaye yeye ni mtu wa ndani sana wa Khalid Aucho, ambaye alituambia for the love na respect ambao Khalid Aucho yuko nayo kwa Young Africans hatojisikia kutumikia timu yoyote nyingine hapa nchini Tanzania. Lakini so far tunaelezwa kwamba kilichokwamisha, yani Khalid Aucho amelazimika kusalia nchini Tanzania kwa sababu ya matatizo ya kiviza ambayo yamemkuta. Hivyo basi atahudumu ndani ya Singida kwa miezi 6, lakini from there ataondoka na ataenda Vietnam. Lakini kichwani kwangu vitu vinakuja kwamba okay, Vietnam wamekubali kwamba yeye nenda kafanye pale mazoezi ili uendelee kuwa fit. Ni kweli wamefanya hivyo ama ndo ile tunaanza kwamba okay, Khalid Aucho ni mchezaji wa Singida, lakini kwa vile alishazungumza kitu fulani na fulani, tujue tunafanyaje. Lakini so far tutaamini kile ambacho amekizungumza yeye Justin Kessy. Lakini wanasema kwenye maisha muda ndo kila kitu. Tutaona baada ya miezi 6 kama Khalid Aucho ataendelea kuwepo ndani ya klabu ya Singida ama atakuwa ameenda tena huko nchini Vietnam.
Ipi itakuwa ya faida kwa Khalid Aucho, kuendelea kusalia ndani ya Singida labda au kuelekea huko Vietnam baada ya miezi 6 kukamilika?
Well, nafikiri in terms of age ambayo yuko Khalid Aucho, wewe unao Khalid Aucho ana pesa bana. Pesa nayo, lakini wanasema pesa haijaitosha. Ndio maana utaona matajiri wote bado wanaendelea kutafuta pesa. Siamini kwamba Singida wamemuofa pesa nyingi kuliko anaipokea Vietnam. Naamini Vietnam wametoa pesa kubwa kuliko ambayo Singida wameitoa, lakini in terms of ushindani na career kuendelea kusimama, kuendelea kuhakikisha naendelea kuwepo ndani ya timu ya taifa ya Uganda, nafikiri Singida is a good platform. Ni platform ambayo inakuja vizuri, ni ligi ambayo walimu wanaitazama. Lakini nikikwambia hata just hapa mara yako ya mwisho kuangalia ligi ya Vietnam ilikuwa lini? Na tunajua wachezaji wetu wa East Africa wanavyopenda kuimbwa, yaani wanapendwa, okay, unaimbwa, unazungumzwa kwamba upo sehemu fulani. Na Khalid Aucho kama atafanya hicho kwa kifanya Young Africans, nafikiri ataimbwa Singida. Kwa hiyo in terms of career wise, Singida is a good platform, lakini kama anasema huu ndo muda wangu wa kukusanya mafao, nafikiri Vietnam ilikuwa ni sehemu sahihi ya yeye kwenda.
Singida anaenda kuongeza nini Khalid?
Khalid Aucho amekuwa kwenye elite leagues for more than 10 years, na katika hiyo misimu yote amekuwa ni top performer amongst top performer kwenye klabu yoyote ambayo ameenda, na amekuwa ni mtu ambaye ni reliable. Yaani pale ukihitaji timu ina pressure kubwa, mpe Khalid mpira. Timu ina kitu inapitia wakati mgumu, sijui inataka kuondoka, mpe Khalid mpira. Yeye ndo amekuwa ubongo wa mpira wa klabu ya Young Africans kwa misimu ambayo amehudumu. Nitazungumzia zaidi ya Young Africans kwa sababu ndo sehemu ambayo watu wengi wamekuja kumuona Khalid Aucho. Kwa hiyo nafikiri hata ndani ya klabu ya Singida anaenda kukiongeza hicho kitu, ubongo. Ukiangalia pale kuna Damaro Camara is more of a defensive midfielder, yani yule mimi nakuvunjia haswa. Ukienda kwa Morris Chuku naye anakuvunjia, lakini ile creativeness ni kidogo sana, ama kusema mimi ndo niamue timu inachezaje ni kidogo sana. Kidogo nakuja kumuona Gego. Gego ndo ana hizo attributes. Sasa anachoenda kukiongeza Khalid Aucho ni ile composure with the ball, lakini pia ule ubongo na matumizi sahihi ya ubongo kwamba timu inatakiwa ifanye nini kwa wakati gani, lakini pia anaenda kuongeza experience, lakini pia inawezekana ikawa ni daraja kwa Gego kusema okay, Unajua Khalid Aucho mimi unani-inspire sana. Ukiangalia wote tunacheza eneo moja, wote ni ma left footer. Mimi nataka kuelevate career yangu kuhakikisha timu ya taifa itakavyoitwa msimu ujao mimi ninakuwepo. Kama ataitumia ni darasa, nafikiri atakuwa amepata mwalimu bora sana na yule ni daktari wa mpira. Kwa hiyo kama atatumika inavyotakiwa, atatoa kila kitu ambacho anatakiwa kukitoa ndani ya klabu ya Singida.
Bwana Ray, msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally anasema huko kwenye pre-season huko nchini Misri, anasema ya kwamba wameombwa wasalie huko huko. Imeonekana ya kwamba wao ndio timu pekee inayoweza kudili na Al Ahly, pekee inayoweza kudili na Al Ahly kwa hivi sasa.
Wanasema huu ni wakati ambao kila mchezaji anaonekana mzuri kwa sababu mechi nyingi zinachezwa kwenye closed doors ambazo hazionyeshi kwenye platform nyingi. Kwa hiyo kile ambacho anakiongea, of course yeye mwenyewe yuko Dar es Salaam. Kwa hizo taarifa naye kafikishiwa.
Idara lazima iendelee kufanya kazi.
Ndio maana anasema hichi ni kipindi ambacho tutasikia mengi sana kwa sababu hatupati ile wasaa ama platform ya kuziona hizi timu zikiwa zinacheza directly. Kwa hiyo nafikiri tujipe muda na kuzisubiri hizi timu zianze sasa kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, kwenye mechi za ligi kuu na kwenye mechi za tournament zingine ili kuona sasa yaliyokuwa yanazungumzwa yanaakisi kile ambacho tunakiona. Kwa sababu sasa hivi anaweza kukwambia tu mchezaji hatari sana labda ni Chamou Karaboue. Wewe utabisha? Unabisha, una stand kwenye ground gani ya kubisha? Umuoni, yeye anakwambia mimi idara yangu imenifikishia hivi. Ndio hiyo msemo ulikuwepo. Kwa hiyo nafikiri tutapokea kadri ambavyo watatoa, lakini tunawakumbusha tu tarehe 16 sio mbali. Tutakuja kujionea. Wanasema mpira ni mchezo wa wazi sana na unachezwa kwenye open play. Kila mtu atajionea kwamba anachokizungumza msemaji kinaakisi. Nafikiri tujipe muda kidogo.
Ukitazama je, usajili namna ambavyo umefanyika kwa background ya wachezaji ambao sisi tumewashuhudia walipotoka kwenye timu zao, unaakisi hiki ambacho Ahmed Ally amekizungumza, pengine Simba ya msimu uliopita inaweza kuwa kali zaidi kwa msimu huu?
Binafsi wanaamini usajili ni kwa ajili ya upgrade, kwa ajili ya kuboresha kile ambacho ulikuwa nacho, na ukiangalia profiles za majina ambayo yameingia ndani ya klabu ya Simba yanaakisi hivyo. Ukiangalia majina yaliyoachwa na walioingia, yanaonekana walioingia ni bora zaidi. Tutaenda eneo la striking, Jonathan Sowah, we all know anaweza akafanya nini. Utaenda kwenye eneo la midfielder zao, Neo Maema, we all know anaweza akafanya. Tumemuona kwenye tournament za CHAN jinsi ambavyo ana uwezo mkubwa, na ni eneo ambalo Fadlu Davids alikuwa anahitaji, kwamba anahitaji namba 10 creator mwingine. Maema anafanya hivyo, profile yake Mamelodi. Unaweza ukaona timu ya taifa ya South Africa yupo, sio yupo tu, amepewa usinga. Na ili upewe usinga, yani sio unatakiwa una muonekano mzuri, yani unatakiwa unajua unafanya nini kwa wakati gani. Utaenda wakina Bajaber, utaenda wakina Conte, utaenda wakina Deriuk, utaenda wakina Mligo, utaenda yani kila sehemu ambayo Simba wameenda kufanya sajili, unaona kama kuna upgrade ambayo wametaka kuileta, lakini tutasalia pale pale Justa. Usajili Tsagambo, unaweza ukamchukua very very top player kwenye ligi aliyotoka na background yake ikawa superb, lakini akifika kwenye timu yako kitu kinashindwa kutiki. Kwa hiyo nafikiri bado tuendelee kujipa muda, lakini in terms of profiles ambazo zimetangazwa ni wachezaji ambao naamini wanaweza kuleta hali mpya, lakini pia kitu kipya ndani ya klabu ya Simba.
Kwa mashindano ambayo yako mbele ya klabu ya Simba, kuanzia ya ndani mpaka ya nje, nikizungumzia kimataifa, kwa usajili huo uliofanya mpaka hivi sasa, unaona wanatosha kwenda kuyakabili haya mashindano?
Unafikiri ukiangalia last season tulikuwa tunawadai kwamba Simba ni more of kaukani kuvae. Nakumbuka nishai kuongea hiyo kauli, walikuwa na kikosi kaukani kuvae, yani wale top players wanahesabika, lakini sasa hivi wameenda kuongeza a lot of firepower. Ina maana wana wachezaji zaidi ya mmoja kwenye kila eneo. Na nakumbuka, kama unakumbuka vizuri, Fadlu alizungumzia eneo la namba 10, of course wameenda kumuongeza Maema. Kwenye mapana ya uwanja walikuwa na Kibu, Mpanzu au wengine level zao hazikaribiani na hao, lakini sasa hivi wameenda kumuongeza Bajaber ambaye level yake inakaribiana na hao. Kwa nafikiri in terms of depth na strengths Simba amekuwa bora zaidi kuliko msimu uliopita. Na naamini kama una kikosi hicho ambacho unaweza kufanya rotation na kusio kuna direct impact kwenye kikosi chako, kwamba unasema okay, Leo Simba amekosekana Kibu na Mpanzu, mbona Simba inacheza asilimia 40? Yaani tunataka akosekane Mpanzu na Kibu, lakini tuone asilimia walau 75 ya klabu ya Simba, of which kwa majina ambayo yameingia unaona hivyo, lakini hauwezi ukawa tambitambi, yatakiwa usubiri kuona wata click. Kama wata click, Simba wako kwenye right track.
Hivi leo ukichukua majina ambayo Simba ameingiza msimu huu na ukichukua majina achana na namna ambavyo tayari umeshaona baada ya kuperform Simba kwa msimu huu, lakini ule msimu uliopita wale new inserts za timu ulivyoingiza kwenye ule msimu mpya ambao umetoka kuisha, ni majina yapi ambayo unaweza kusema yana uzito zaidi?
Haya ambayo ameingiza sasa hivi?
Sasa hivi na msimu uliopita kabla hujawatazama.
Well, binafsi msimu uliopita sikuwa muumini sana Simba ambacho alikifanya kwenye dirisha la usajili.
Kwa nini?
Na ndio maana hata ukiangalia wao waliokuwa recruited in wengi wamekuwa recruited out, kwa sababu wao pia hawakuridhishwa na kile ambacho wamekiona. Lakini msimu huu Fadlu kakabidhiwa Rungwe na kuna mchezaji tunaona yeye alikuwa hajamuhitaji wakamletea akamkataa, mchezaji kaondoka, kapewa yeye rungu. Wamempa Fadlu kila silaha ya kumfanya yeye awe bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri Fadlu ana staili yake ya uchezaji, ameenda kusajili wachezaji kutokana na staili yake ya uchezaji na anaamini wanaweza kumfikisha nchi ya ahadi. Kwa hiyo kinaweza kawa ni kitu kizuri sana kwake, lakini pia ni kitu kibaya sana kwake kama akitafanya kazi. Lakini tunasema it's a gamble. Ili ufanye bora inabidi ugamble. Fadlu amegamble kwamba hao ndo watu ambao mimi nawahitaji na anaamini wanaweza kumfanyia bora. Kwa hiyo nafikiri tusubiri na kuona nini kitatokea, lakini msimu uliopita sikuwa muumini sana ya sajili ambazo klabu ya Simba walizifanya. Msimu huu at least unaona kuna watu. Msimu uliopita hata kuwa regular starters walikuwa wachache. Kina Okejepha, sijui akina Debora Fernandes wote wamepigwa chini. Msimu huu tusubiri na kuona.
Sawa, ni siku ambazo kwa sasa hivi kwenye mpira wa miguu especially hapa kwetu Tanzania tunachokisubiri sasa hivi ni siku ya mnyama pamoja na siku ya wananchi. Hizo ndo event mbili ambazo tunazisubiria kwa hamu sisi wadau wa soka. Wewe kama wewe unategemea kuona nini kwenye matamasha haya mawili?
Brand kuingiza pesa zaidi, sababu tunazungumza kwamba mpira it's more of money kuliko maneno ambayo tunaongea kila siku. Natamani kuona a lot of creativity. Hizi ni taasisi mbili ambazo zinatakiwa kushindana kwenye kila eneo, sio kushindana kwa kupigana ngumi, ubunifu, quality players, trophies. Sasa natarajia kuona ubunifu ambao utaenda kufanya haya matamasha yajazo, kwa sababu kuna namna fulani kama Yanga anazidiwaga zidiwaga, lakini kuna muda kama naye anataka kuja, kuna muda kuna namna fulani.
Msimu uliopita mbona kama Yanga waliwachakaza Simba?
Nasema kama naye anafanya comeback, lakini ukienda kwenye trend hivi Simba alikuwa anafanya vizuri kwenye matamasha yake. Kwa hiyo nafikiri nataka kuona ubunifu mkubwa zaidi kutoka kwa vijana, lakini pia usio ubunifu tu, ubunifu ambao utageuzwa kuwa hela, sababu kinachotumika kuendesha taasisi kubwa kama zile ni pesa. Kwa hiyo wageuze hii siku au wiki ya wananchi ama siku ya kilele cha wiki ya Simba kwamba tukatoe kwa jamii, ndio tukafanye hizi activities ambazo huwa tunafanya, lakini tukumbuke kwamba at the end of the day inatakiwa tuwe very creative kuhakikisha tunaingiza pesa kwenye taasisi yetu, of which wameniprove kwamba wanaweza wakafanya hivyo. Simba amefanya ile advert ya ule usajili wao, ile wanaingia mpaka baharini, nikasema okay, hapa kuna sehemu walikumbushwa na Yanga kwamba ili kufika levels ambazo sisi tupo inatakiwa muwe very creative, nao wamefanya hivyo.